Naitwa Afande Ndolo kutoka kituo cha Kati. Nimekuja kumchukua Latifa kutokana na kesi ya mauaji. Kwa hiyo hatuna muda kupoteza. Afandemi, mchukue Latifa tuondoke.
Nani kamatia nini?
Inuka.
Usinishike bwana.
Silete masiara.
Piga makofi. Hebu inuka tutoke bwana. Inuka.
Afande, taratibu basi jamani.
Mama, nimemwambia inuke kistaarabu hataki. Wewe unataka mimi nifanyeje? Hebu tuondoke.
Mama.
Afande Abu, unajua mimi kuna vitu vinanichanganya sana, halafu sielewi katika kichwa changu inakuwaje. Inawezekanaje mwanangu anakamatwa ikiwa yeye hahusiki, halafu na mambo yako wazi?
Unajua mama, nilikuwa nakupigia simu sana, nimekutumia sana meseji, lakini kilichokuja kutokea kwamba meseji ulikuwa ujibu na simu zangu ulikuwa upokei, na ili jambo lilishajulikana tangia juzi. Kwa inamaanisha sisi tumechelewa, lakini kama tungewahi, na ndio maana mimi nilikuwa nakupigia simu, nilitaka nikupe habari ili mradi jambo tulimalize, mwanao asingefika hata Central.
Sikiliza nikwambie Afande Abu, au kuna mchezo umechezeka? Kama pesa hata mimi ninayo. Unajua sielewi. Nimeshakwambia toka awali, kwa sababu vitu vinajionyesha, ushahidi wote upo. Inakuwaje mimi mtoto wangu anakamatwa? Inakuwaje? Na kwa nini hasa?
Nadhani hapa tutaelewana.
Tatizo pesa au ulinzi man.
Ruta!
Eh man. Umeua.
Usifanyie hivyo Ruta, naomba nisaidie.
Nisikilize man. Wapo msalabani. Kesi ile man.
Afande Abu, hapana, siamini. Ina maana Latifa ndo kaua? Hapana. Ah, Latifa.
Sikia mama, nikwambie. Issue iko hivi kwa maelezo ya Ruta. Ruta alikuwa anajirekodi anaimba kabla huyu mwanaume marehemu kuingia ndani kwako. Umeona? Alivyokuwa anajirekodi anaimba, yule mwanaume alivyoingia mule ndani, mwanao alivyofanya mauaji, akamuita Ruta. Ruta wakati alivyoitwa na Latifa akukata akati na rekodi. Akaingia hadi ndani. Kipindi anaingia hadi ndani, simu yake ilikuwa bado ipo kwenye rekodi. Kwa hiyo maongezi yote ambayo alikuwa anaongeleka mule ndani yamebaki kama ushahidi kwenye simu ya Ruta. Na ndo hicho kilichofanya wapelelezi wajue kwamba Ruta hajahusika na mauaji. Aliyehusika na mauaji ni mwanao. Kwa hiyo mama yangu, hapa hakuna kingine, kwa sababu mimi na wewe tushafanya dili nyingi sana. Kwa hiyo cha msingi mwaga hela, mimi nakusaidia.
Mimi nitakupa milioni 30.
Hapana mama yangu. Hii kesi ishakuwa kubwa na imefika stage, ishafika kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo nikileta tu mchezo, hata mimi mwenyewe naweza kuniweka kwenye matatizo. Kwa hiyo cha kufanya, tia hela ya kueleweka ili mimi niishi hata na wale wenzangu vizuri.
Sasa Afande Abu, mimi nitakupa milioni 50. Lakini nataka ili swala limwangukie Ruta, aonekane yeye ndo kafanya masuala ya uuaji, sio mwanangu. Naomba nisaidie Afande Abu.
Nitakufikiria kwa hela hiyo.
Ukisema utafikiria, ina maana kama unajilazimisha. Mimi naomba yani uipokee milioni 50. Chonde afande. Mimi sitaki mwanangu aingie katika hatia. Bado binti yule. Atafia jela.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini nina sharti moja. Mpaka kesho hela nimeshaipata.
Nitashukuru kwa hilo.
Basi sawa, ukiwa na shida utanipigia.
Sawa.
Kawena, majibu yako nimepima, nimeona kwa upande wa malaria una malaria japo sio sana, Na kwa upande wa mkojo uko salama. Na hiyo hali ya kuumwa kichwa, maybe naweza nikasema una stress. Kwa jaribu kupunguza stress.
Hiyo swala la stress inawezekana kwa sababu nyumbani kiukweli ni kuna vitu vingi sana sasa hivi, yani hakuko sawa kabisa.
Najua mama aliniambia kuhusu masuala ya nyumbani. Kwa upande wa stress jitahidi sana kupunguza mambo mengi, itakusaidia. Kwa hapa nitakuandikia dawa utaenda kutumia.
Aka katoto naona sasa hivi kameanza kuwa kazuri. Au na mimi nakuwa na wenge. Na hivi na ugodi wangu muda mrefu sijapata vitu vyangu. Na wale wanawake zangu wote wawili wana mimba sasa hivi, na kwanza sitaki hata mmoja. Naweza nikapata chochote kitu. Bwana we, simba ikosaga nyama na kula hata majani. Jaribu. Sasa, dokta, mimi naona hili swala la mawazo hili naona labda linasababishwa tu. Unajua sijakutana na mwanamke muda mrefu kidogo. Alafu kama hivyo sasa hivi nipo single nini. Kwa inawezekana ikawa tu sababu ni hiyo tu.
Wewe uko single wewe? Wewe si unalala na wanawake zako?
Kuna wanawake gani achana nao vichaa wale, mimi nishaachana nao.
Haya sawa, pole.
Au mmenikasirikia?
Hasira za nini?
Labda ile issue ya juzi pale tokea amekujibu vibaya nini.
Amna, mbona mambo nishasahau.
Alafu kitu kimoja sichokijua. Unajua mimi nakuelewa kinoma. Yaani hata ile siku ile pale hivi ilikuwa tu ni namna tu kutaka kuangalia. Kwa hiyo unanipenda au vipi? Yaani nimekuja kugundua unanipenda kinoma.
Sawa, haina shida.
Sasa vipi tunafanyaje?
Tunafanyaje kuhusu nini?
Basi nimeshakuelekeza mimi kitu gani kinachosumbua. Nisaidie tu, nisaidie tu mgonjwa nipone.
Shi? Kwa tufanye hapo ofisini.
Sasa si jambo tu la mara moja chap chap tu hapa tunamaliza.
Kawina, mtu akija akagonga mlango. Okay, sawa, huoni kamera? We nenda, mimi nitakupigia simu. Au mambo ni ya kufanya wakati nimetoka kazini.
Sikuna vyoo. Chap tu nenda tunamaliza.
Kawina chooni? Ah, kumbe ndo maana leo unanisifia sifia eh? Umebanwa. Mara wewe niko single, wale sio wanawake zangu. Utamaliza maneno yote. Uko chooni unakujua?
Si ndo hapa nyuma?
Mlango wa kwanza. Nikukute.
Chap basi.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie,
Jamani.
Mama.
Oh. Jamani. Jamani. Za hapa.
Salama za huko.
Safi tu.
Mmenifanya nikae hapa mlangoni niwe naangalia nyinyi.
Kama askari kangu.
Pole jamani. Pole.
Acha tujipumzishe.
Na hawa ni mboni.
Mbwa polisi mchezo.
Chabuta amekiona.
Lazima akione kule hakuna masotojo. Sasa kwa kashazoea kuna masotojo hapa. Ehe. Leo cha utundu hata makofi hapigwi leo.
Naanzaje kumpiga mama? Hao makofi aliyopata huku sisi tunayajua.
Ama kweli damu nzito kuliko maji, nimekubali.
Ehe mama. Mimi nitegemea utarudi na Ruta. Ruta mmemwacha?
Mimi nimekwenda kumpambania mwanangu atoke. Ruta naye mamake atampambania atatoka.
Mama. Hivi unaona unachokisema kiko sawa?
Niko sawa, kwa nini sio sawa? Niko sawa.
Hivi mama yake Ruta na umaskini ule anaweza kweli kumtoa mwanae? Na kama alikuwa na uwezo wa kumtoa mwanae, si angeshamtoa siku nyingi?
Sikiliza hapa nikwambie. Uchungu wa mwana ujuai mzazi. Mimi huyo nimemweka tumboni miezi 9, ndio maana nimeenda kumtoa.
Mama, hivi nafsi haikusuti? Uoni kama unakosea? Hata leo haikuumi mtu ambaye ana hatia yuko jela, alafu alokupo na hatia ndio yuko nje. Uoni? Hivi ngopo mwanao kule ungejisikia vizuri? Ungejisikia vizuri mama? Kama ulikuwa na hela za kumtoa Latifa, basi pia hela za kumtoa Ruta unazo, si ndio?
Vai, usinichanganye. Tena usinichanganye kabisa. Mdomo utakuponza huo Vai. Hey, shauri yako. Endelea tu hivyo.
Mama unanijua. Tena unanijua vizuri tu. Kwenye haki huwaga sifumbagi macho. Tena siwezi kufumba macho kabisa. Najua kabisa kwamba Ruta hana makosa yote. Tena maskini Mungu mtoto wa watu amekubali kabisa kwamba yeye ni muuaji, kitendo ambacho hajawahi kufanya. Afu mtu yoyote yule asingekubali. Hata mimi nisingeweza kukubali hayo makosa. Eti umemwacha jela, Latifa muuaji yuko hapa. Mama, hapana. Ninachoomba Ruta atoke. Vinginevyo nitasema ukweli wote, kila mtu ajue kama Latifa ndo muuaji. Kama ulivyotumia hela zako kumtoa Latifa, naomba yule kaka watu atoke.
Mm.
Nakuja.
Amina! Amina! Amina, toka nje nimfuata mwanangu. We Amina! Amina, toka nje. Najua uko huko ndani. Toka nje, nimemfuata mwanangu, toka nje.
We mama. Hawa hapo.
Mama.
Hey, mwanangu, mwanangu, hey, mwana wange waije, mwana wange. Hey, mwanangu. Hawajakuumiza? Hey, mwanangu, mwanangu. Hey. Hey, mwanangu. Hey, Ruta.
Ruta man.
Ruta.
Ruta man, Ruta man. Baba fire. Naona umerudi tena mjengoni baba.
Man.
Vipi man? Umetoka mzima man?
Man.
Wauni hawajatembelea mzigo man.
Man, acha ujinga man. Niko na mama man.
Ah, Mama Luta man. Vipi mwanao haja left man? Tabasamu la mama linaonyesha umeshakwisha man. Pumbavu zako.
Ruta mwanangu, cha msingi umetoka salama. Ninachotaka uingie ndani, ufate kila kilicho chako. Turudi kijijini.
Mama man. Hii familia man, nimeishi nao vizuri man. Na haya mambo yameisha man. Na nikirudi kijijini man, maisha yetu nayajua mama man. Acha nibaki hapa man.
Nasema ingia ndani, fuata kilicho chako, tuondoke.
Luta, mama yako ameshakwambia chukua virago vyako uondoke. Mnanitisha tisha nini? Mimi nina pesa na nina uwezo kuchukua hata walinzi 100 nikaweka pale getini. Kachukua virago vyako uondoke. Msinibabaishe mimi.
Usielewe vibaya mama man. Mama.
Msikilize, kachukue vitu. Mimi si wako. Kachukue mabegi yako tuondoke.
Mama man. Mi bora nibaki hapa hapa man.
Unang'ang'ania humo ndani mpaka wakuue ndio uridhike.
Mama. Si unamjua Latifa man. Yule ana mimba yangu mama man.
Ana mimba?
Latifa ana mjukuu wako man. Na ninavyoijua hii familia mama. Nikisema tuondoke wote kijijini na hali yetu ya maisha mama. Yule mtoto hatutompata man. Bora mimi nibaki hapa hapa niendelee kumlea mtoto wangu man. Siwezi kuacha damu yangu hapa man. Mama man. Naomba nibaki hapa man. Nakuomba sana man. Nakuomba man. Yameisha mama man.
Kwangu mimi hayajaisha. Mamako sasa amekufuata akaja kukuchukua. Nendeni msinitetemeshe mimi.
Amina. Yaishe bana, yaishe Amina.
Hayajakwisha kwangu mimi. Mchukue mwanao muondoke.
Sasa mama, mbona unafokea wakati Luta mtu mzuri tu tunaishi naye vizuri humu ndani? Na isitoshe anakusaidia kwa kazi nyingi tu.
Mama.
Luta, hebu ingia ndani.
Asante mama. Madam Vai man. Kwanza nakushukuru sana man kwa ule msaada ulionionyesha juzi hapa man. Ningerudi kijijini sijui ingekuwaje man. Mungu akubariki sana man. Asante sana man.
Usijali Luta. Mbona ni vitu vidogo sana. Alafu hata swala la kutoka kwako mimi ndo nimelisimamia.
Asante man.
Sema nimefanya yote haya sio bure bure. Kuna kazi nataka unifanyie. Na hiyo ndio itakuwa sehemu ya malipo yangu.
Kazi gani man?
Usijali. Nitakwambia. Nifungulie.
Ya.